Asante Mungu wa rehema, wa rehema. Oh yeah, Baba yu mwema, mwema sana, yeah. Yo, Damian So hapa na unatazama 5 Select ndani ya EATV, EastAfricaTV. You already know, yo. Stay tuned.
Kokoli koko koko kokori kokole, kaonja mboga kabambwa na lamba vidole. Ah, ndoji mwage samba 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 samba. Yo, naitwa Prince Dully Sykes, brother man. Kwa kawaida huwa nikitulia zangu home au vipi eh? Nafungulia EastAfricaTV, EATV, naangalia kipindi kimoja tu, 5 Select ndio kipindi ambacho mimi nakiangalia. Prince Dully Sykes, brother man, Mr. Samba. Oi!
Baby, you're mine.
Quick Rocka.
Yes, ladies and gentlemen.
Baby, you're mine.
Hey.
Welcome back. Ikiwa ni wiki njema again, once again, we're back in the building, killing time like nobody's business.
True that.
Na hizi ni MB3 ambazo tunaanza nazo kwa siku ya leo, kwa vile you guys demanded kwamba hii iwe ni wiki nyingine tena ya segment ya MB3 mpaka pale tutapomaliza this week, then tuseme, you know what, fresh, let it be on Tuesdays only.
Uh-huh.
Lakini kwa vile leo pia is what? Crazy Tuesday, sio mbaya.
Yeah.
We got Quick Rocka in the building.
With My Baby ilikuwa ni ngoma yetu ya kwanza kuisikiliza. So take us through the journey.
Hii ni miaka 6 iliyopita, right?
I know, right?
Yeah. Hiyo ni mwaka 2013, ilitoka 2013 mwezi kama wa sita hivi.
Mm.
Yeah, kama sijakosea, yeah. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ni miaka 6 imepita.
Na
True that.
Na yeah, ni wimbo ambao unaishi, wimbo ambao unaishi.
bado ni hit song, man.
So namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo pia na namshukuru producer ambaye aliproduce Maneke AM Records pale na vitu kama hizo. Huu wimbo nilianza kufanya hii project 2010 na 2011 mwishoni 2012. Yeah, tulifanya kwa Maneke pale, lakini mi nikawa naichukulia poa, unajua zile.
Yeah.
So kuna siku tukiwa studio tukaisikiliza tena project, nikasema, "Ah, but tunahitaji mtu wa kurap humu." Kwa hiyo nikafikiria Ngwea, nikamcheki bro, nini inabidi ubless ngoma yangu moja hivi nini, nikamsikilizisha, akasema, "Ah, ngoma kali."
Mm-hmm. True.
Tukaenda studio, akafanya verse, lakini kwa bahati nzuri sikuipenda ile verse. Sisemi bahati mbaya, ilikuwa bahati nzuri.
Why?
Sikuipenda ile verse aliyofanya mara kwanza. So mimi watu wananijua niko straight sana. Mimi nisipopenda kitu nasemaga, yeah?
That's good.
Kwamba I don't like this, maybe tujaribu tubadilishe nini nini.
Uh-huh.
So akasema, ah, poa basi next time. Aliposema next time nikajua, ah, kaipotezea, unajua zile.
Kaipoteza, yes.
Hii project yenyewe bana mimi siaminiwa nini, maana enzi hizo nachana sana.
Yeah.
Alafu ndo ngoma ya kwanza nimerekodi, kwa hiyo yani naichukulia
Yeah.
Ukaona kama
poa.
Yeah.
kawaida, yeah.
Oh, man.
So ikapita muda kidogo, then kuna siku Maneke akanipigia simu. Oh, njoo studio. Kuna nini? Njoo faster. Unajua zile. Kwa hiyo nikaibuka AM pale nikamkuta Maneke, Marehemu Cowboy, Bob Maneke, yani ile team nzima ya AM Records pale. Akasema hebu sikiza ile dude sasa.
Tumeshalifanya tena.
Kwa hiyo nikasikiza. Ngwea alienda studio kwa muda wake, alimcheki Maneke kwa time yake, akaenda studio akafanya hii verse ambayo mnaisikia leo.
Aww.
Kwa hiyo it was like a
Okay.
Wow.
surprise to me, yani
It
True that.
kwamba yo, come listen to this now.
is. That's really dope, man.
Naam, that's something ambayo ulikuwa hujui maybe kuhusiana na hii ngoma, lakini kama ulivyosikia ni MB3 and we're giving you the news about this video and this track ambao unataka kusikia My Baby right now.
Mm-hmm.
Oh, sasa hivi bado tunakuita Bisho au ni Dingi?
Yeah, sure.
Unajua miaka 6 hii ngoma tukikumbuka Bullet, Agama Bullet ni miaka 10 iliyopita.
Hey, hey.
Yeah.
And now his looks zimebadilika kidogo. Yani you look as if unaenda kugombea wananchi, ndugu wananchi, unaelewa that type of talk ile.
No.
Like very not quick rockish.
I mean on my way here kuna sehemu nimetoka, kwa hiyo
Ya heshima fulani.
ilibidi nikapitiliza huku, maana ningechelewa ingekuwa sio vizuri.
Eh. Yeah, true. I understand.
Yeah, so I had to be on time.
Lakini so bado ubisho tunao kidogo.
Kama kawa.
Yes.
Switch huwa hazizimi.
Press play hapa.
Eh.
Hapendi hayo mambo ya.
Studio akafanya tu ile outro.
Yes.
Yeah, basi.
Oh, fine. Ume rap, ukasema umeingia kwenye kuimba a bit of rap ikawa inaachia mkono kidogo.
Yeah.
Tumekuja pia kwenye uigizaji. Sasa hivi naona pia unafanya series, unafanya movies and all that.
Yeah, I know, right? Mm-hmm.
Ina maana pia muziki unaweza ukawa unatuacha kidogo kwenye kuigizaji ukawa
Na. Na.
Upande wa filamu, filamu ina muda, haufanyi filamu kila siku unajua. I mean, wewe pia umeshawahi kufanya.
Yeah.
Kwa hiyo sio kila siku unakuwa una shoot.
True that, true that. Una shoot uko location.
Maybe kwa mwaka ukipiga zile siku zote ambazo una shoot maybe ni miezi 2 tuseme. Umeelewa? Kwa hiyo you have miezi 10 mingine ya kufanya shughuli nyingine kama muziki, kufanya tour, kufanya interviews kama hivi na vitu kama hivyo. So I still have time for music because maisha yangu mimi ni muziki yani. Ofisi yangu ni studio, kwa hiyo muda mwingi nafanya muziki.
Sure. Speaking about your studio, ni studio ambayo inaonekana kutoa vipaji vingi sana na maproducer wakubwa, tukianza na Lufa, Esto Keys.
Yeah. Yes. Yes. Yes.
So is there anyone ambaye anatoka sasa hivi soon from, yeah.
Yupo, sasa hivi wapo wawili, kuna Ami pamoja na Old Paper.
I mean, yes.
Yeah, wapo pale na wameshaanza kuachia nyimbo kama Ami ameproduce wa Polo ya Weusi.
Asa why don't they stay? Kwa nini hawapafanyi pale pakawa ni nyumbani kama branch kubwa zaidi?
Pale ni sehemu ya watu wengine.
Ama tunatengeneza alafu tuna set free.
Yeah.
Yeah.
Yani we make you then you go songa mbele, kafanye vitu vingine, saidia na wewe wengine, yani let's grow.
I like that. We make you.
Unafukuzwa kwenye kiota.
Alafu kwa hiyo S2Kizzy hayupo tena.
Hayupo sasa hivi, yuko na studio yake inaitwa Pluto na anafanya kazi zake mwenyewe na anafanya vizuri. Yeah.
Nice, great stuff, great stuff, great stuff.
Okay, man.
Oi, tunazidi kusogeza time mpaka mbele. I hope you guys are enjoying ni MB3 ambazo tunazifanya kwa siku ya leo. Hii ni project ya mwisho ambayo tunaicheki, lakini tunataka wewe uchukue nafasi, ubreathe, alafu jaribu kuotea ni ngoma gani ambayo tunaenda kuiplay ya mwisho right now.
Yeah.
Ngoma ya mwisho ambayo mnaenda kuipiga, siwezi nikaotea, lakini ningependa.
Yani sisi tunayo tayari.
No, tayari tunayo tayari. Yeah.
Sisi tunayo tayari.
It's already ready.
Okay.
Tunachotaka wewe tuone kama kweli you feel the vibe ambayo sisi tunaifeel na mashabiki zako. Iotee.
Mi ningependa kwa heshima kabisa kwangu mimi, au sio bana? Kwa vile sasa hivi inakuwa ni miaka 10 ya Quick Rocka kwenye
Uyote.
Yeah.
music industry pamoja
Quick Rocka anahisi napiga bullet.
I told he has
na kila kitu changu. I think Bullet ni nyimbo ambayo imenitambulisha mimi na mwaka huu ni mwaka wa 10.
Wala, sasa hapo ndo ulipo. Hapo sasa hapo ndo ulipo. Da.
I got my bullets. Ah, hatari sana.
Da, hii ni nyimbo gani? Ukiangalia laka laka pa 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 hiyo. Pa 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 hiyo.
I can't tell.
Eh?
I can't tell.
You can't tell?
You can't tell.
Nyimbo yako, you can't tell your own song?
Hebu muonyeshe kidogo tena, muonyeshe kidogo tena. Hiyo hiyo hiyo. Hiyo ni ngoma yako hiyo. Kipande cha kwenye video. Iplay kidogo afu muonyeshe tena hiyo.
Hiyo.
Oh, that's falling.
Press play. Kwa siku ya leo kutoka kwake Quick Rocka, those are three videos. You saw the bonus one pia, crazy like that.
Yeah, wasanii wa siku hizi wanaamini kwenye viewerships za YouTube kama ndo ukubwa wa nyimbo yake kutembea na vitu kama hivyo. Na tukiangalia hiyo this song ilikuwa na kama 20K views hivi on YouTube. What's your take on it? Is it ni kipimo sahihi ama for you it's just
Inategemea na mtu, yani ujue kwanza muziki unaofanya ni kama product nyingine, market yako ni unataka kuipeleka wapi?
Sogeza mic.
okay?
Unajua yani kwamba what's your target market? Kama ni YouTube views au kama ni Instagram likes and comments au nini, inategemea wewe mwenyewe.
Yeah.
Kama ni TV, I mean TV request au radio request, ni vile mtu mwenyewe target yake kwa wapi.
Yeah.
So inategemea mtu target yake, lakini mimi kwa wimbo wangu kama huu kwa YouTube ni kwamba platform ambayo unaweka video zako na watu wengine wengi wanaona mataifa tofauti ambao wapo ndani ya ambao wanaangalia TV zetu, lakini lengo kubwa ni kwa jamii yangu, especially to the ladies and all that ambao wananizunguka mimi, ambao wananifahamu vizuri na vitu kama hizo.
I hear you. On it. Oh. Yeah.
True that, true that.
Yeah.
Oi, big up sana zele kwa wewe ambao ulikuwa nasi na MB3 zako ambao umetisha kinoma noma, si ndio? Shukrani sana kwa yule ambaye pia aliweza kusema oi, let's go till next week. Shukrani sana kwa Quick Rocka pia kwa kuwepo ndani ya mjengo,
Bless up.
Thank you so much.
umetisha kinoma noma.
Bless up, bless up.
We hope to see you soon.
Yeah.
Very soon.
Alright, sisi tuna short break and we'll be right back.